Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani katika Warumi 1:17, lakini Waebrania 11:6 pia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na sisi tuko nyuma yako kusapoti kwa kujenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunamalizia somo letu leo tulilolianza kwamba mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni nani? Tumekwisha kuzungumza mambo mengi mazuri makubwa, maonyo, mambo ya kujengana, kuwekana huru, na leo nataka tumalizie. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambao kikubwa ambacho tutaangalia leo, tunataka tuangalie kwa kina kidogo. Bwana Yesu alisema nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni mtu namna gani? Leo tutaiangalia hiyo, tutaiona, ili unapotishiwa naambia yule nabii wa uongo, uwe na namna ya kupima, uwe na kigezo cha kupima. Baada ya kusema hayo basi nikumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, njia ya video, nenda katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, subscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele usisahau kushare ile link na watu wengine, lakini ukiangalia video usisahau kulike pia. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, nenda kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast na kwenye Spotify, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe. Utapata mafundisho sio tu yanayoendelea, lakini na hata mafundisho ya nyuma utaweza kusikiliza, utaweza kudownload, utaweza kupakua ukasikiliza offline. MB zetu ni ndogo sana, takriban MB 11 tu kwa somo. Kwa hiyo kwa wiki nzima ni MB 77. Kwa hiyo naamini utafanya hivyo. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho katika WhatsApp yako na Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa bidii kabisa mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa uaminifu wako. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Endelea kuhamasisha watu, muungane kwa pamoja. Umoja ni nguvu. Maombi yenu yanaleta matokeo, tunaona matunda. Na kumbuka, kama mnahitaji kuelekezwa na kusaidiwa katika namna ya kusimama na kuomba, basi mtupigie simu, tutumieni ujumbe mfupi, tutawaelekeza. Baada ya kusema hayo, pia nikushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Sina namna ya kuelezea jinsi ambavyo fedha yako wewe inaleta mageuzi na kubadilisha maisha ya watu. Sina namna ya kuelezea jinsi ambavyo tunapokea message kila siku za watu wakishukuru kwa ajili ya kweli ya Kristo, jinsi ambavyo imewaweka huru, jinsi ambavyo maisha yao yamebadilika. Kwa kweli tunapata shukrani nyingi sana. Na unajua kitu kimoja, shukrani hizo zinazokuja kwetu kimsingi kabisa ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu wewe ndio unawezesha vipindi vya Neema na Kweli kuwepo hewani. Asante sana kwa kuisikia na kuitii sauti ya Yesu Kristo. Sasa inawezekana unanisikiliza alafu hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa nini tunataka uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli? Moja ni kwa sababu vipindi hivi vya redio tunavilipia, haviji bure. Radio station hizi lazima tuzilipe, na wao wana gharama za uendeshaji. Wanahitaji kulipa wafanyakazi mishahara, wanahitaji kulipa kodi za serikali, wanahitaji kulipa umeme, wanahitaji kutengeneza mitambo yao na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tusipokuwa waaminifu, maana yake ni kwamba watashindwa kufanya kazi yao, na wakishindwa kufanya kazi yao, maana yake ni kwamba sisi hatutakuwepo hewani, na hatutaki iwe hivyo. Lakini zaidi ya yote pia kumbuka, vipindi hivi sio tu kwamba tunavilipia, lakini hatuna wafadhili wazungu kutoka nje ambao wanalipia. Maana watu wengine wanadhani labda kuna wafadhili fulani wako nje kwa wanatega tega. No, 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 no. Ukitega wewe jua basi ibilisi, kama ambavyo ibilisi alikudanganya wewe ukatega, ndivyo ambavyo amedanganya na mamia ya watu wakatega. Kwa hiyo usikubali wewe ukawa mlango wa kusababisha wasikilizaji wa Neema na Kweli kutega, kuacha kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu tu wewe umemsikiliza ibilisi. Kwa fanya maamuzi leo hii ya kuwa Partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka kuna watu wanataka wafikiwe na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee sasa na somo letu. Tulikuwa tunaangalia habari ya mpinga Kristo. Tulikuwa tunaangalia habari ya mpinga Kristo na tumeshaangalia mambo kadhaa. Leo nataka tu niende moja kwa moja. Najua somo la jana lilikuwa tough kidogo, lakini lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4, alafu tutasoma mstari wa kwanza ule, alafu kuna kitu nataka tukichukue hapo. Anasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. 2. Katika hili twamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Hii tafsiri hapa imekosewa rafiki. Ilitakiwa iwe na kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili haitokani na Mungu. Tuko sawa? Kwa nini nakwambia hivyo? Ngoja nikupe story hii. Wakati nakuwa naanza kufundishwa habari ya Injili, miaka hiyo kuna uamsho ulitokea. Nakumbuka shule moja ya Arusha Seki. Arusha Seki palitokea uamsho. Wakati huo mimi niko nasoma Arusha Meru. Kwa hiyo ikapita fundisho fulani kwamba mtu akiwa na pepo ama mtu akiwa mtendakazi wa ibilisi hawezi kutamka jina la Yesu. Na tukaamini hiyo hoja. Nimetembea nayo mimi mpaka nimekuja nimeingia nimeanza utumishi, nilikuwa naamini hiyo hoja my friend. Siku moja nikaenda West Kilimanjaro. Katika harakati za kuombea mtu alikuwa na mamizimu. Kwa hiyo hali imekuwa varangati kweli kweli pale. Kwa hiyo nikaamua kupiga ile mizimu mikwara kama mtumishi wa Bwana Yesu. Sinaanza kucheka kwa sababu nakumbuka kituko kilichotokea. Kwa hiyo nakumbuka nikamwambia yule pepo ama mzimu, nikamwambia wewe unamjua Yesu? Nikijua kwamba hawezi kutamka jina la Yesu. Akasema ndio, Yesu tunamjua, Yesu ni mwana wa Mungu. Sijui ungefanya nini. Theolojia zangu zote zikapitia dirishani. Maana niliambiwa kwamba mapepo hayawezi kusema jina la Yesu. Usidanganyike rafiki. Usidanganyike. Ngoja nikupe uthibitisho kwamba mapepo, majini, wenye mizimu, wenye sijui maagent wanatamka jina la Yesu vizuri bila shida. Tena nikupe ushahidi wa maandiko. Twende kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Alafu nitaanza mstari wa 11. Matendo ya Mitume 19 nitaanza mstari wa 11. Sikia story hii. Anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Sikia 14. Walikuwa wanasaba wa mtu mmoja Sikiwa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15. Yule pepo mchafu, pepo, jini, shetani, mzimu, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Kwa pepo ameweza kutaja jina la Yesu. Anasema Yesu namjua, Paulo namjua, ninyi ni wakina nani? Ninyi ni wakina nani? Sijui kama unaelewa. Twende nikakuonyeshe kwenye Marko 15. Sorry, Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5, Bwana Yesu ameshuka kwenye boti, amevuka ng'ambo, akakutana na mtu alikuwa ana mapepo kibao. Alafu nataka usikie ule, kwa ajili ya kuokoa muda, sikia ule mstari wa 5. Anasema na siku zote usiku na mchana huyu mtu mwenye mapepo alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Kwa hiyo pepo hana shida ya kutamka jina la Yesu. Sasa najua kuna hilo fundisho la ovyo limepita kwenye kanisa kwamba mtu akiwa na pepo, pepo hawezi kusema jina la Yesu, jini hawezi kusema jina. Anasema vizuri sana. Alichokuwa anamaanisha, anasema kila roho isiyokiri kwamba Kristo amekuja katika mwili, hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo turudi waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Najua nagonga gonga vitu vya hapa na pale. Nataka nikufundishe uwe huru. Hii kitu super, neno safi sana rafiki. Unajua unakaa unafundisha uongo uongo tu kila siku. Wachana nao. Twende waraka wa kwanza Yohana 4:1. Anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Nabii wa uongo ni nani?
Nabii wa uongo, anasema nabii wa uongo wengi wametokea. Nabii wa uongo ni nani? Kwa sababu Bwana Yesu amezungumza sana hili jambo. Ngoja nikakuonyeshe kwa mfano. Tena tuanzie Mathayo 24. Mathayo 24 na nani mstari kama wa 11. Walikuwa wanamuuliza nini mwisho wa wakati na hekalu litabomolewa lini? Na Bwana Yesu anasema hivi. Angalia mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa anazungumzia kwamba nabii wa uongo kazi yake ni kudanganya. Nabii wa uongo kazi yake ni kudanganya. Nabii wa uongo hawezi akakwambia kweli hata siku moja, kazi yake ni kudanganya. Shika hilo sana. Sasa tuende kwenye Mathayo 7. Nataka nikuonyeshe leo ili uweze kujua. Mathayo 7. Alafu tuanze mstari ule wa 10 na ngapi? Mstari wa 15. Anasema hivi, Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo. Sasa sikiliza hapa. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa 16 anakueleza namna ya kuwatambua. 16, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa matunda yao. Hebu sema matunda. Sema matunda tena. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sasa matunda yao mtawatambua. Kwa anasema utawatambua kwa matunda yao. Alafu anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo kuna swala la matunda, kuna swala la mti. Kwa wacha Biblia ijitafsiri yenyewe. Amesema mtawajua kwa matunda yao. Kwa moja kwa moja twende kwenye Mathayo 12. Mathayo mlango wa 12. Alafu tuanze mstari wa 33. Mathayo 12 tuanze mstari wa 33. Anasema hivi Bwana Yesu tena. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. Enyi wazao wa nyoka, enyi wazao wa nyoka, anazungumza na Mafarisayo na viongozi wa dini hapa na waandishi wa sheria. Enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mti ni mtu na maneno ni matunda. Sasa kwa kuwa ametuambia katika Mathayo 7 kuanzia 15 kwamba manabii wa uongo utawatambua kwa matunda yao, na kwa kuwa matunda ni maneno na maneno ni matunda, tungeweza kusema hivi, manabii wa uongo wanatambulikana kwa maneno wanayoyasema. Wengi wanadhania manabii wa uongo wanajulikana kwa ishara, maajabu na miujiza. Ishara, maajabu na miujiza wanayofanya ni ili kuthibitisha, wanajaribu kusisitiza kwamba hicho wanachokisema ukipokee. Lakini kipimo sio kuangalia ishara, maajabu na miujiza. Kipimo ni kuangalia maneno anayozungumza. Sikiliza maneno anayozungumza. Je, maneno anayozungumza anazungumza uongo ama anazungumza kweli? Na ukumbuke kweli iko katika Kristo. Kweli iko katika Yesu. Waefeso 4 mstari wa 20 hadi 21, lakini Yohana 14 mstari wa 6. Bwana Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Na kweli siku zote lazima ilete uzima. Sasa ujiulize, hicho anachokisema kinaniletea uzima? Kama kinakuletea uzima, hicho ni kweli. Tunaenda vizuri rafiki? Bwana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Ukweli inaleta uzima. Hili ninalolisikiliza linachangia nini katika kunipatia uzima? Je, hili ninalolisikiliza linaniletea uzima? Then kama linakuletea uzima, maana yake hiyo ni kweli. Kumbuka tunazungumzia uzima katika maana ya Biblia. Tunaenda sawa? Kwa uzima, anayetoa uzima ni Mungu, sio Ibilisi. Hawezi kutoa uongo. Kazi ya Ibilisi, Yohana 10:10, kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa nikuulize, kama mtu anakufundisha alafu anachokufundisha hakileti uzima, moja, lakini mbili, kuleta uzima maana yake nini? Ingewezekana pia anaongea kwa ajili ya kukuponya.
Anakuhudumia uponyaji, ukipokea uponyaji wako, hiyo ni sura mojawapo ya uzima. Anakufungua kutoka kwenye vifungo vya ibilisi, hiyo ni sura mojawapo ya uzima. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kama mtu anakuja anakueleza uongo, wewe unafanana na Kristo ulizaliwa mara ya pili, yeye anakuambia unafanana na Adamu, huyo ni nabii wa uongo. Kwa maneno yao, kumbuka, kwa matunda yao utawajua, kwa maneno yao. Ndio Bwana Yesu alivyotuambia. Badala ya kukuambia wewe unafanana na Kristo na kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama, anakuambia unafanana na Adamu. Pamoja na kwamba ulivua utu wako wa kale ukavaa utu mpya. Wakolosai 3:9-10. Msiambiane uongo, mlivua utu wa kale. Mtu aliyezaliwa mara ya pili huwezi ukamfundisha kama mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kana kwamba haitoshi, kazi ya ibilisi ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa lugha nyingine ni mauti. Kama mimi nakuja najidai kuwa nakuhudumia alafu nakutapeli, chukua hii, nunua hii kwa shilingi 300,000, kuniona inabidi unilipe shilingi 300,000, 400,000, wakati wewe una matatizo, maana yake ni kwamba nakufilisi. Chukua hii sijui ukamwage nyumbani kwako, lete shilingi 500,000, mama inabidi utoe sijui ukombolewe hichi, sijui njoo tukufanyie ukombozi wa hichi, njoo tukufanyie ukombozi wa kile. Alafu mwisho wa siku tatizo lako liko pale pale, hujapiga hatua yoyote. Sana sana umefilisika, umepauka, umechapika. Maana yake ni kwamba wewe ulienda ukamsikiliza nabii wa uongo. Otherwise ingekuwa ni nabii wa kweli, hicho alichokueleza kingefanya kazi kama ungekuwa umekifuata na ukaangalia kinakubaliana na kweli ya Kristo. Ndio maana kila siku nasema huwezi ukamjua nabii wa uongo kama wewe mwenyewe hauijui kweli. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi sana hawaijui kweli. Ndio maana wanaambiwa uongo alafu wanaupokea. Na wanaambiwa uongo wanaupokea kwa sababu wamekuwa wavivu, hawataki kuwa wanafunzi wa Kristo. Wanachotaka waende mahali waambiwe chukua kitambaa cheupe, zungusha zungusha zungusha, afu waseme amen, zungusha zungusha amen, zungusha zungusha amen, pokea amen, pokea amen, pokea amen. Uvivu tu. Acha uvivu mpendwa, utatapeliwa sana. Fanya maamuzi ya kujifunza. Na kumbuka jana tuliona mafundisho sahihi ni mafundisho ya Kristo. Ndio mzee Yohana alivyotuambia katika waraka nenda kasome waraka wa pili wa Yohana kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema mtu akija kwako asipokuja na mafundisho ya Kristo, kumbuka Kristo ndiyo kweli, maana yake ni kwamba huyo mtu amekuletea mafundisho ya uongo. Ndio maana nauliza watu kila siku, hayo uliyoyafanya, umeambiwa fanya toba ya hii, ukombozi wa hichi, ukombozi wa kile, ukombozi wa kile, maisha yako yamebadilika? Ama ndo bado uko kwenye vifungo na mshiko umeondoka? Kwa hiyo nabii wa uongo sio swala la ishara rafiki. Utamjua kwa maneno yake. Maneno yake yana uzima. Anachokufundisha, anakufundisha umfananie Kristo. Hicho anachokizungumza anaachia uzima katika maisha yako. Kwa sababu mwingine anaweza akaja akakutoa pepo, akakuponya, inawezekana kabisa. Lakini bado akakuingiza chaka kwa maneno yake. Angalia kwenye Mathayo 7 inavyosema. Anasema sio kila mtu anayesema Bwana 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 Bwana. Anasema wengi watakuja kusema siku ile, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako. Anasema ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua kamwe. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa hawafundishi mafundisho ya Kristo. Hawa watu walikuwa hawaelezi kweli. Yesu alitumia jina la Yesu kufanya ishara, maajabu na miujiza, yes, lakini hawakuambia watu kweli. Hawakuwaeleza maneno ya kuwapa uzima. Hawakuwafundisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Hawakuwafundisha watu wajitegemee. Walichofanya ni kuwafundisha watu waendelee kuwa mateka, ili Jumapili hadi Jumapili watu waende kuwapelekea, ili Jumapili hadi Jumapili waende kuwapelekea. Kwa hiyo wanafanya kuwadhibiti watu, hawataki watu wawe na uhuru. Na ndio maana mafundisho ya Kristo watu wanayaogopa. Ngoja nikwambie kitu rafiki, sialikwi sana kwenye makanisa na wachungaji. Unajua kwa nini? Wanaogopa watu wao wakijua kweli watashindwa kuwadhibiti watu wao, watashindwa kuwa control watu wao, watakuwa hawana udhibiti juu ya watu wao, watashindwa kuendelea kuwafanya watu wao kuwa mateka. Kwa hiyo huwa hawataki Huruma Gadi aende, wala hawataki watu wamsikilize Huruma Gadi, kwa sababu wanajua wakimsikiliza Huruma Gadi watu wanafunguka, wakifunguka watu wanakuwa wako huru. Kwa hiyo sasa hivi wakiamua kuja kanisani hawaji kwa sababu wana hofu, wanakuja kwa sababu wanapenda.
Hawamtumikii Mungu kwa sababu wanaogopa jehanamu, wanamtumikia Mungu kwa sababu wanampenda Mungu. Kwa hiyo hawataki hiyo, wanataka watumie hofu hofu muda wote. Hao ndo manabii wa uongo. Bwana Yesu alisema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Rafiki, leo ni siku ya Jumapili, siku ya kutoa sadaka yako ya shukrani kwa Bwana kwa ajili ya kile ambacho umekisikia wiki nzima. Na inawezekana labda unanisikiliza alafu hujawahi kutoa shukrani kwa Mungu wako kwa kipindi chote ambacho umewahi kunisikiliza. Leo nataka nikupe fursa. Nataka nikupe fursa ya kumtolea Bwana umshukuru kwamba amekufundisha mafundisho ya Kristo, amekuelewesha, amekuonyesha kweli ilivyo, amekufundisha kuenenda katika kweli, kwamba sasa hivi unapenda kusoma Biblia, sasa hivi unapenda kuzungumza neno la Mungu, sasa hivi unaona raha kuomba, sasa hivi unaona raha kusikiliza neno la Mungu, sasa hivi unapata ujasiri wa kuwashirikisha wengine neno la Mungu. Nataka nikupe fursa ya kumshukuru, fursa ya kumwambia Baba asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa zawadi ya neno lako la uzima, asante kwa kunijulisha kweli, asante kwa kunipa roho ya kweli. Tuko sawa sawa? Kwa leo nataka ufanye namna hiyo. Yaani utoe sadaka nzuri kabisa ili nini? Tutumie fedha hiyo kulipa bili zetu za kwenye redio. Tuna bili ambazo tunatakiwa kulipa. Kwa hiyo nategemea leo hii utachukua hatua ya kutoa kwa ajili ya hiyo. Lakini pia inawezekana unanisikiliza unaumwa, una changamoto ya afya. Yesu Kristo hajabadilika, bado ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliponya kila mtu aliyekwenda kwake miaka 2000 iliyopita, na hata leo hii bado anaponya kila mtu ambaye yuko tayari kupokea kutoka kwake. Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, na Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo leo hii anataka akushughulikie. Kwa hiyo haijalishi ugonjwa wako una muda mrefu kiasi gani, ama una muda mfupi kiasi gani, ama umeambiwa ni mkubwa kiasi gani, ama umeambiwa kwamba una tarehe ya wewe kuondoka hapa duniani, leo tuna cancel hiyo kitu. Kwa sababu gani? Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo weka mkono wako kifuani ama mahali ambapo panauma, alafu tutaamuru uzima wa Kristo uingie mahali hapo, na hiyo mauti, kazi ya kuiba, kuchinja na kuharibu itoke. Tuko sawa sawa? Lakini pia nitafanya maombi kwa ajili ya sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wote wanaotoa siku ya leo. Asante kwa neema yako izidio ambayo inakaa juu yao na kuwapa utoshelevu. Baba, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ana changamoto ya afya. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ibilisi unasikia sauti yangu, kazi yako mwisho leo ninaifunga, ninakuamuru toka katika maisha ya ndugu. Unaondoka na uharibifu wako wote katika jina la Yesu Kristo. Mauti huna nafasi wala ruhusa ya kuendelea kutenda kazi katika maisha yake. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo. Mwili, nisikilize, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulipona. Sasa hivi nakuamuru katika jina la Yesu Kristo, tii neno la Mungu. Come on, right now. Pokea huo uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru figo kufanya kazi, moyo kufanya kazi, maini kufanya kazi, damu iliyochafuka na iamuru kuwa safi sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Headache, maumivu ya kichwa naamuru toweka katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo yote unakoma sasa hivi, unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye tatizo la uti wa mgongo, naamuru pingili zako kunyooka na kurudi katika nafasi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye unasumbuliwa na meno yanakufa ganzi, yanauma sana, katika jina la Yesu Kristo naamuru maumivu kuondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasumbuliwa na maumivu katika masikio, katika jina la Yesu Kristo maumivu hayo naamuru kuondoka, yaondoke, yaondoke sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndugu unanisikiliza, unatokwa na machozi muda wote, ile tatizo limekusumbua, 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 na wakati mwingine pia manzi anakuja kutanda kwenye macho yako. Katika jina la Yesu Kristo hilo tatizo linakoma sasa hivi. Yes, hiyo hali ya kuwasha unasikia katika macho yako ndio linaondoka hivyo, halitaka lirudi tena. Rafiki, usisahau kutuandikia, kutujulisha mahali ulipo, tujulishe Mungu amekuponya nini. Lakini pia usisahau kutoa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwa ajili yako. Utatarajiwa namba hapo mwisho, natarajia kusikia kwako. Usikae na ushuhuda.
Hakikisha umetushirikisha. Unapotoa ushuhuda maana yake ni kwamba unamtukuza Mungu. Unasema kwamba Mungu bado ni mwaminifu, Mungu bado ana uwezo wa kugusa na kubadilisha maisha ya watu wake. Ukikataa maana yake ni kwamba umeamua kumwibia Mungu utukufu wake. Na Mungu alisema utukufu wangu usishiriki na kibaka. Na siamini kama nataka kuwa kibaka. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.